Ili tuwe Kristo wenye nguvu katika kanisa la sasa hivi, tusiogope anayeweza kuua mwili, usiogope anayeweza kunyima chakula. Wapo watu watakusaidia. Ngine anaogopa, nisipofanya hivyo atanifukuza kwake, nitakaa wapi? Naye alikwambia utakosa mahali pa kukaa. Kuna watu wakisikia kwa sababu ya Kristo umetengwa, watakuchukua, watakuwa wema kuliko huyo wa damu yako. Bwana asifiwe sana. Nani anasema kwamba niko tayari kumtetea Yesu? So na hiyo ndio meaning ya kuokoka. Kuokoka sio kuja kanisani, mtumishi wa Bwana. Kuokoka ni matendo ya kuambatana na huyo aliyekuita. Kila mmoja hapa ameitwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna aliye kuokoka bila kusikia msukumo ndani kwamba nenda uokoke. Mwingine alikuwa anasikia mkutano mahali, akasikia kusukuma, nenda kwenye mkutano. Alipofika ndio siku yake akampokea Yesu. Wewe umeitwa. Sema katika jina la Yesu, ninaongeza thamani kwa aliyeniita. Katika jina la Yesu. Yeah. Ndio maana tumevunja mpaka praise team sometime hapa ndani. Kwa sababu gani? Yaani unaangalia paka unasema kwamba hivi hawa watu wameokoka hawajaokoka? Yaani usukume watu wasema hey Chineke, nikasema no. Ila tungekuwa tunajua thamani ya kuambatana, no one atampush mwenzake. Kila mmoja atajua nafasi yake, atapambana kwa sababu kuna ujira atakulipa Mungu wala sio mimi. Bwana asifiwe sana. Sema Mungu nisaidie. Sema nitashawishi watu wa nyumbani kwangu wamwelewe Mungu aliyeniita. Namba 4, ilimgharimu Ibrahimu kuwa na imani ya kwamba huko aendako atafanikiwa kama alivyoahidiwa na Bwana, ingawa alikuwa hajaona mafanikio. Kuambatana kuna gharimu imani. Don't worry, leo ni maskini, kesho utakuwa maskini. Bwana asifiwe sana. Ila pay the price ya kuwa na imani ya kwamba huko nakoenda nitakuwa na mji salama. Huko nakoenda kuna mtu atatokea atanipenda, nitaishi naye kama kwenye ndoa. Huko nakoenda sitakuwa maskini hata kama huoni saa hiyo. Anaweza kwa imani alitoka aende asikujua, lakini alikuwa na imani ndani yake kwamba maadamu ameniambia nitafika salama. Wakati tunaanza huduma tulikuwa na mtumishi mmoja yuko hapa anakumbuka, tulikaa Mabibo. Tumetoka Ngorongoro, tumeambiwa hivi, mtumishi wa Mungu alitoa unabii tukiwa mlimani siku 8. Akatuambia nendeni Dar es Salaam. Tukaambiwa ninamwona mama mmoja, mtaanza fellowship nyumbani kwake. Baada ya kuanza fellowship tukaambiwa huduma itafanyaje? Itaongezeka. Bwana asifiwe sana. Wakati mimi Dar es Salaam simjui mtu wala nini. Akasema mtakapofanya huduma kwa muda fulani naona kanisa linazaliwa. Tukamtii Mungu kupitia kinywa cha yule baba, tena mzee ambaye ukimtazama huwezi kumtamani. Baadhi walishai kumuona mzee wa Ngorongoro. Tukaja tukafikia sehemu Mabibo pale tukakaa. Tulikuwa tumekaa pamoja na wanachuo, hatuna godoro, tunalala chini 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 chini, unapojua chini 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 chini. Amen. Hatuna hela. Ili tuweze kula siku ishe, tunakwenda kwa mwanachuo tunamuomba unga wa nini? Unga wa nini huu? Wa ugali. Tunanunua dagaa mchele wa 1000, tunanunua chupa moja ya maji ya masafi shilingi 500, tunashare watu wangapi? Wawili. Ndani yetu tuna fire isiyokuwa ya kawaida, tunapuuza yanayoonekana tukilinganisha na utukufu ule ujao. Mmenisikia mtumishi wa Bwana? Yeah, we stayed. Sikuwahi kumlaumu mtu yeyote kwamba oh, nalala chini, nakosa kula. Hakuna life mimi sijaipitia. Hakuna life. Ikifika jioni tunakosa hela, tunalala. Siku moja mdogo wangu mmoja akatoka Mwanza akaja Dar es Salaam, akaambia utafikia kwa kakako. Niliposikia anakuja nikawahi kumpigia simu mtu mwingine, nikamwambia naomba umpokee mdogo wangu. Why? Angeona ninapokaa taarifa zingefanyaje? Zingefika. Wangejua mtoto wetu kule anafanyaje? Anateseka. Nikasema no thank you. Niliweka nikasema ninaapa hatojua nakaa wapi. Gharama ya nini? Ya kuambatana na Mungu. Alikuwa mwanachuo hapa Dar es Salaam akampokea. Sisi tukaendelea kuona ni pale. Tumekaa like miezi 6 tunaomba, tunaomba tu. Kila siku tulijika sheria kwamba 5 hours non stop. Tunaomba masaa 5 kila siku bila kustop. Mungu atufungulia mlango kweli, tukapata neema, tukampata yule mama, tukaanza fellowship.
Tulimwambia tunataka tuanze fellowship, akasema karibuni. Tukaanza. Tumeanza, kanisa likaanza kuongezeka, likaanza kuongezeka. Watu wakawa wanakuja na magari wanapaki pale. Baada ya ibada wanatuambia, watumishi, samahani, naomba tuwapeleke nyumbani. Sema sawa, tuingie kwenye gari. Akidrive akafika pale Mabibo NIT pale. Tunamwambia tumefika nyumbani, tushushe hapa. Mtumishi umefika? Ndio, nimefika, tushushe hapa. Anatushusha, akiondoka tu chocho. Kwa sababu tulikuwa nakaa kule kwenye madimbo yanayotoa harufu, kama watu mnajua Mabibo. Sawa? Tulisema huyu mshirika na gari lake akifika akaona mtumishi ninapolala ndo amekimbia kanisa. Tulikuwa tukiamka tuko makini, tunapuliza ka perfume, tunaoga vizuri, tunanyosha nguo smart. Nikifika upako mkubwa ila sitaki ujue ninapoishi. Simple. Bwana asifiwe sana. Ila ndani yetu tulikuwa na imani ya kwamba tumeambiwa kanisa litakuwa, tutaanza huduma, we don't care kulala njaa. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu kikubwa sana, fight uwe na neno la unabii. Sipo. The more muda unaenda, the more muda unaenda, utashangaa Mungu anakuvusha hapo, anakuvusha hapo. Tumepitia machangamoto mengi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hata leo Bwana ni nani? Ni mwema. Hatujafika tuendako, lakini Bwana anatufikisha taratibu na taratibu. Nikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema ikawe kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanaoweza kuharibu ndoto zako na Mungu ni watu wa nyumbani kwako. Wanaoweza kukatisha tamaa, wanakuambia na usomi wako wote wewe, degree nzima unalala chini. Hivi wewe una akili kweli? Unaacha kuajiriwa, unaenda tu kuwa mchungaji. Unajielewa wewe? Na ninavyoongea kuna watu hapa ni watumishi wa Mungu wengi tu hapa. Wengi tu walishetwa na Mungu, wanajifanya nitakulaje, nitaishije. Watasimamishwa kina Edmund. Watasema Bwana, mimi niliitika, nikaenda Dar es Salaam, nilala njaa for your sake. Watainuliwa watu. Pambana na calling yako uliyoitiwa. Usikubali ukaiua ndoto yako kwa changamoto za maisha. Bwana asifiwe sana. Ninakuombea katika jina la Yesu uwe mwepesi kuitika wito wa Mungu. Sema nitaitika. Sema nitaitika. Namba 5, ilimgharimu Ibrahimu ujasiri kusafiri maeneo ya mbali na kumjengea Bwana madhabahu. Juzi nilifundisha hivi, watu zaidi ya 4 5, kila wakati walipotokewa na Mungu walimjengea nini? Madhabahu. KUAMBATANA kutakugharimu kujenga madhabahu, mtu wa Mungu. KUAMBATANA kutakugharimu kujenga madhabahu. Bwana asifiwe sana. Gharama inayofuata, ilimgharimu Ibrahimu kuhatarisha ndoa yake kwa kumtambulisha mkewe kama dada yake. Halafu andika kwenye mabano kwamba kuambatana itakugharimu kuhatarisha ndoa sometime au mahusiano for God. Alijua mimi nimebeba ndoto na bado haijatimia. Akampanga mkewe, naomba uniruhusu nikuite wewe dada yangu. Akamwambia huyu ni dada yangu. While anajua ni mke wake. Bwana asifiwe sana. KUAMBATANA na Mungu kutakugharimu. I'm telling you the truth. In this world, mwambie umpendaye kwamba nakupenda sana, lakini Mungu nampenda zaidi. Tell unayempenda. Kuna wakati mpendeze Mungu, maadam tu unampendeza Mungu, be ready hata mkikosana na umpendaye. I'm telling you. Lakini usikosane na unayempenda nje ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo lifuatalo, ilimgharimu Ibrahimu kuamini kwamba Mungu atamfanya taifa kubwa, ingawa alijua mkewe ni tasa na umri wao umeenda sana.
Ukijua kuishi hivi wewe utakuwa mtu. Usiangalie kinachoonekana sasa hivi. Oh, dokta amesema nina uvimbe, siwezi kupata mtoto. Amesema nani? Dokta. Kwani Mungu amesema? No. Oh, wamesema nimeshafikia menopause, mwanamke ameshafikia miaka 50 hawezi kuzaa. Nani amesema? Dokta hajakuumba wewe. Mungu anao uwezo kufanya mwenye miaka 500 au miaka 100 akawa na organs mpya kama binti mwenye miaka 15. Si ni Mungu anaweza? Ukiishi hapo hutaogopeshwa na taarifa yoyote ya daktari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ibrahim katika kuambatana kulimgharimu hata kutomwambia mke wake, Bwana ameniambia nikamchinje Isaka. Mnakumbuka? Ya, hivi niambia, angemwambia yule mama ingewezekana? Aka keep secret. Akamwambia, mwanangu, hebu twende tukamwabudu Bwana mlimani. Mtoto aliyemsotea kwa miaka mingi, leo Mungu anamtaka. KUAMBATANA kutakugharimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema siogopi. Sema tena siogopi. Sema tena sitaogopa kuingia gharama kuambatana na Mungu wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo, mtu mmoja nisomee. Kitabu cha Mwanzo
Mwanzo.
22
Ndiyo.
mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Komea hapo. Bwana asifiwe sana. Hapo tunajifunza ya kwamba kuambatana kutakugharimu kujaribiwa. Na hapa naomba unielewe vizuri sana kwamba sio kila kujaribiwa ni shetani. Kuna wakati unajaribiwa na Mungu mwenyewe. Mwenyewe. Mungu akamjaribu Ibrahimu. Ukiendelea mbele, baada ya kushinda mtihani, Mungu anamtokea anamwambia kwamba sasa nimeona uaminifu wako, na kama kukubariki nitakubariki, nitafanya hivi na hivi. So Mungu akashawishika zaidi kwamba nimeingia katika contract na mtu sahihi, nitaongeza kubariki, nitakufanya sijui kwa hivi na hivi, maana nimeona moyo wako. Bwana asifiwe sana. Katika kuambatana kuna gharama ya kujaribiwa na Mungu. Mungu hajaacha tabia yake ya kuwajaribu wale wapendao. Alimjaribu Ibrahim, akaruhusu shetani amjaribu Ayubu kwa ridhaa yake kabisa, na lengo lilikuwa ni zuri tu, wala sio baya. So kila majaribu uanze kujifunza, sio shetani. Kuna wakati utalala njaa na sio shetani, ni Mungu anataka angalie umeacha wizi, umeacha wizi wa kuiba hela ofisini. Atakujaribu Mungu uishiwe hela, aone kama tabia ya Misri bado unayo. Atakujaribu usikie kutamani kufanya uzinzi. Lengo Mungu anataka ajue, je, umeacha tabia ya Misri? Sio kila majaribu ni shetani. Atakuletea mtu kwako aone tabia zako za mwanzo umeacha. Bwana asifiwe sana. Wangu Nitakwenda no matter what. Andika namba 1 kwa sababu mnaenda fundisha faster tu. Okay, andika neno letu ni Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka 23. Mimi sitasoma wote, nitakupa hint kwa sababu wewe ni msoma Biblia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Gharama namba 1. Yusufu ilimgharimu kuwa mwaminifu kwa Mungu wake na kwa Potifa bwana wake, kutokulala na mkewe Potifa, asimtende Bwana dhambi. Utaandika hiyo ni Mwanzo 39 mstari wa 6. KUAMBATANA hugharimu uaminifu. Bwana asifiwe sana. Wa kutokufanya dhambi. Hakuna yanayotukuta leo ambayo hajawahi kumkuta yote katika Biblia, hakuna hata kimoja. Kuna watu mmevunja muambatano wenu kwa ushawishi, kwa ushawishi wa kufanya dhambi. Yusufu akasema, nitende vipi ubaya huu nimkose Mungu? Akasema nimkosee Mungu, nimkose Mungu. Kumbe angefanya dhambi angemkosa yule ambaye anaambatana naye. Matendo 10:38 maandiko yanasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, namna Mungu alivyompaka mafuta, sijui akafanya ishara, akafanya haya na haya, anasema kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Tumesikia watumishi wa Bwana. Mara zote unapofanya dhambi unakata kamba inayokuunganisha wewe na Mungu mwambatane. Anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? KUAMBATANA kutakugharimu kukataa kufanya dhambi. Na usidhani kwamba alikuwa anaogopa mtu yeyote pale. Angeweza. Kilichomfanya akatae kufanya uzinzi ni yule Mungu aliyeamua kuambatana naye. Bwana asifiwe sana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanzo wa sura ya Yusufu unaanza vile vile, alikuwa anaenda phase tatu za kuambatana. Phase ya kwanza ilikuwa ni kikao kati yake na Mungu. Swali linakuja, ahadi aliipata wapi? Kwenye ndoto. Mnakumbuka? Aliona nyota ngapi? 11 zinamsujudia. Akaona madude gani ile pale? Masuke 11 yanamsujudia. Na akaona jua, mwezi na nyota vinamsujudia. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo, ilikuwa ni promise. Ila yeye alipewa katika parables, mafumbo. Baba akamwambia, ina maana mimi, mama yako na ndugu zako tutakuinamia. Ila baba yake akayaweka pale moyoni mwake. Ilikuwa ndio mwanzo Mungu kumuita. Bwana asifiwe sana. Ilimgharimu kuuzwa mpaka utumwani huyo mtu. Ilimgharimu Yusufu kuwekwa gerezani. KUAMBATANA Mungu kutakugharimu hata kuwa gerezani. Na nirudie vizuri hapo, nisikize vizuri. KUAMBATANA haimaanishi utakuwa safe. No. KUAMBATANA Mungu itakugharimu hata kwenda gerezani for God, na bado ukawa na amani zote. Petro alienda gerezani, Paulo na Sila gerezani, watu wengi walikamatwa. Hata leo wachungaji wengi wamekamatwa kwa ajili ya Kristo. Usiogope. Yohana na Petro walikuwa kwenye baraza la wazee. Maandiko yanasema wakataka kuwafunga, lakini walipoona imani yao ya kwamba walikuwa na Kristo wakawaachia. KUAMBATANA na Mungu kutakugharimu kwenda sehemu ambazo sio za kawaida. Bwana asifiwe sana. Sema siogopi chochote katika jina la Yesu. Na siri nyingine ni kwamba ukikubali KUAMBATANA na Mungu atakukutanisha na watu wengine uambatane nao. Baada ya Yusufu KUAMBATANA na Mungu akashangaa amepelekwa nani? Kwa Potifa, kwa Potifa, kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Wakati Yusufu anaanza KUAMBATANA na Potifa, nani alikuwa mwenye nguvu, nani alikuwa ni dhaifu? Eti nani alikuwa mwenye nguvu? Mimi nasema Yusufu alikuwa mwenye nguvu. Maana akasema na Potifa akabarikiwa kwa sababu ya nini? Ya Yusufu. Alikuwa na nguvu rohoni Yusufu. Alipofika pale ndio Potifa akaanza kufanyaje? Kubarikiwa. Haleluya. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa taifa kubwa utakapomtii Bwana katika jina la Yesu. KUAMBATANA kutogharimu kuwasamehe ndugu zako. Hapa naongea na mtu mmoja ambaye ana roho ya kutokusamehe. Unapookoka uwe willing, wanakufanyia mabaya kubali, lakini ukutana nao waambie it's okay. Usiwe na limoyo la kushikilia. Ulinitendea hiki, sikufanyi hivi. Ulinitendea hivi, uwe na moyo wa kusamehe.
Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 20, utasoma kwa muda wako. Tungekuwa na muda tungesoma, tungepata vitu vingi sana, lakini kwa sababu ya muda. Kwa Yusufu aliwasamehe ndugu zake bila kujali mabaya yote waliyomtendea. So kuambatana hugharimu msamaha. Hivyo vitu usivisahau. Msamaha ni moja ya element ya kusema huyu mtu anaambatana na Mungu. Wanaambatana Mungu huwa wanasamehe, hata kama waliwekwa kwenye matope wakapigwa, wana tabia ya kusamehe. Bwana tusaidie sana. Gharama nyingine ya Yusufu kuambatana Mungu ilimgharimu ujasiri wa kuzisema ndoto zake mara kwa mara, hata kama ndugu zake walionyesha kumchukia. Alafu tutasema kuambatana kuna gharimu ujasiri wa kuyasema maneno ambayo Mungu amekuambia hata kama hayaonekani. Waambie mimi nitahubiri kwa mataifa, hata kama una washirika wawili. Tell them. Waambie mimi nitakuwa mkuu, hata kama wakati wanakuambia wewe, yani wewe mtoto wa bibi fulani, wewe, mwambie ndio mimi. Sema. One day utasema jamaa alisema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuambatana kutakugharimu kukaa ugenini bila ndugu zako. Yaani usiogope. Sometimes kuambatana kutakutenganisha na ndugu, kutakupeleka mbali. Don't worry. Stay ukiwa na amani. Maana wewe sio wa kwanza. Kina Yusufu iliwakuta. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Kuambatana kutakugharimu aibu. Maandiko yanasema Yusufu alikimbia uchi wa mnyama. Uchi, akakubali kuacha kanzu yake kwa yule mwanamke. Na maandiko yanasema alipokuja Potifa akamkamata, akawaambia watu wote, huyu amelala na mke wangu. Aliaibika kwenye mtaa wote, lakini for the sake of God. Kuambatana kutaugharimu aibu. Kuna watu hapa mmeogopa kuingia aibu, mkakubali kutokuambatana na Kristo. Wakristo wengi hapa wanaogopa aibu. Yaani kuletea aibu na Yesu, they are ready kuikimbia aibu wakamkosa Yesu. Sometime itaugharimu aibu ili uweze kuambatana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema nitaambatana na Kristo. Sema nitaambatana na Kristo. Hapa naomba unisomee kitabu cha Mwanzo 39:12. Twende faster. Sawa.
Akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Wow, umesikia statement? Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ukisikia lakini Bwana akawa pamoja na Martha, maana yake bado mnaambatana. Lakini Bwana akawa pamoja na fulani. So Mungu hajawahi kukimbia kisa gerezani. Mungu hawezi kuacha. Amen. Mungu hawezi kuacha kwa sababu unalala njaa. Ataangalia amekuwa mwaminifu katika dhiki zote, amekuwa na mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu yule aliyetoa ndoto kule aliendelea kuifanya kazi yake ingawa yuko gerezani. So kuambatana sometime itakugharimu kuendelea kufanya kazi hata kama mazingira sio mazuri. Bwana tusaidie sana. Sema asante Bwana Yesu kwa neno lako. Wow, next week hatutakuwa na ibada hapa. Jumanne tutakuwa na ibada wala Alhamisi. Amen. Tutakuwa na maombi ya kufunga siku 4 kuanzia kesho, na kutakuja watumishi wa Mungu wengi hapa kufunga. Ukiwa part unatamani pia kuwa na hiyo kambi ya maombi, utaandika jina lako kwa kiongozi. Amen. Bwana asifiwe sana. Utamwona maprofeti, mwambie na mimi natamani kuwa sehemu ya maombi haya. Tutakuwa hapa usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya huo mfungo wa maombi tutaendelea na habari ya Musa, gharama alizofanya kuambatana na Mungu. Utagundua kitu cha kwanza, Musa alikuwa tayari kuacha ikulu. Tunafahamu eh? Aliacha ikulu akaenda kwa ndugu zake watumwa, watu wa hali ya chini kabisa. Musa alikuwa tayari kumuua mtu ili kumtetea ndugu yake.
Unagundua kuambatana sometimes itagharimu kusimama na watu wako, kusimama na kundi ambalo umechagua kuambatana nalo. Make sure unasimama na hilo kundi. Kuna siku niliangalia video moja ya mtumishi mmoja South Africa, amepelekwa mahakamani, watu wamejaa nje. Mliwahi kuona ninyi? Wamejaa mahakamani, watu wengi wana vibao. Ni ishara ya kuambatana. Most of Christian leo they are not ready kuambatana kwa sababu hawana tendo lolote linaloonyesha kwamba I stand with my church, I stand with the man of God, nitasimama na mtu fulani. Ila wanakuwa watu wa kutoa attacks kwa makanisa yao, wanatoa attacks kwa watumishi wao. Jifunze kusimama na mke wako hata kama kuna changamoto unaiona kwake. Bwana asifiwe sana. Utakapoolewa jifunze kusimama na mume wako hata kama dunia inamuona changamoto. Stand, simama. Kuambatana, ishara moja ya gharama ni kutojali what is happening. Simama na kundi ambalo umechagua kuambatana nalo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Muda huu nitakuomba ukiwa umesimama, mshukuru Bwana kwa neno lake. Yamkini kuna mahali unapungua. Mungu atupe kibali tujifunza, ziko faida kubwa za kuambatana. Mungu hajawahi kumpa mtu faida za kuambatana yule ambaye hayuko willing kulipa gharama za kuambatana. Kama neno hili limekuwa baraka juu ya maisha yako, sema kwa jina la Yesu, asante Mungu kwa kuzungumza na moyo wangu. Chakula hiki kishibishe roho yangu. Ninaomba rehema katika namna zozote ambazo leo niko tayari kuanza upya na wewe katika maisha yangu. Leo niko tayari kuona ukinisaidia katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie. Ee Yesu, Ee Yesu, sitaogopa watu tena. Sitakuwa na aibu kumsema Yesu ninayemwamini mbele ya wafanyabiashara wenzangu, mbele ya ndugu zangu. Haijalishi watanionaje, maana watu wanakuja na watu wanakufa bila taarifa. Wengine siku ya leo asubuhi wamepata ajali wakafa, lakini walikuwa hawajatengeneza na wewe, ila mimi bado niko hai. Ninaomba unisamehe kwa kukuangusha mara kwa mara. Kuanzia leo sitakubali kushawishiwa na mtu nikukose wewe. Katika dhambi niko tayari kukataa, sio kwa sababu ya mchungaji, lakini kwa sababu ya mimi na wewe. Ninachagua kuambatana na wewe katika maisha yangu kuanzia sasa. Ee Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie. Ninakataa kila roho za familia, roho za mizimu, roho za kuniangusha. Sema out, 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 out. Niachie. Sema kila roho za kunishawishi nifanye makosa, nimkose Mungu. Sema out, out. Kila roho ya kujitenga na wenzangu na kupenda kukaa peke yangu, sema out, out, out. Kila roho inayoniongoza kujifungia mahali peke yangu na nikafanya dhambi, sema out, out, katika jina la Yesu. Sema niachie, achia akili yangu, achia nafsi yangu. Kila dhambi, kila dhambi iliyoletwa kwangu nimkose Mungu, sema out. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Pray, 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 pray. Pambana kila hali ambayo inakusababisha na kukosa Mungu. Pambana kila hali ambayo inakufanya unashindwa kuambatana na Mungu. Ishambulie hiyo hali katika jina la Yesu. Iambie hiyo hali, itamke kwa jina, mwambie ikuachie. Kila hali ambayo imesimama kushikilia nyayo za miguu yako ili uweze kumkosa Mungu, iambie huna mamlaka katika jina la Yesu. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, uweze kufurahi pamoja na Bwana, uweze kusimama na Yesu Kristo, maana imeandikwa, Yusufu akawa tayari kuacha ndugu zake, Yusufu akawa tayari kuambatana na Bwana, Yusufu hakuwa na aibu kuweza kuvulishwa nguo. Nguo ni ishara ya heshima na mavazi. Mwambie Bwana, niko tayari hata kama watanitenga, Hata kama watanitupa, hata kama watanisaliti, niko tayari kuambatana wewe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, niko tayari kuambatana wenzangu kanisani katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko tayari kuambatana na kazi yako ambayo umenipa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwambie Bwana yuko hapo kusaidia. Bwana yuko mahali hapa kutokutupa. Bwana atakuwa pamoja na wewe ukiwa gerezani, atakuwa pamoja na wewe ukiwa katika bonde la uvuli wa mauti, hatakuacha utakapokuwa umeishiwa fedha, hatakuacha. Yesu unayemfahamu atainua mtu akusaidie. Yesu unayemfahamu atamtoa malaika gerezani, atakutoa katika gereza. Yesu utakapoambatana naye hawezi kukuacha, hata kupungukia, hata kuacha yatima. Utakapoishiwa fedha, utakapoishiwa chakula, utakapoishiwa ada ya watoto shuleni, hatakuacha, hawezi kupungukia, yuko kusaidia. Ambatana Bwana siku ya leo, ambatana Bwana siku ya leo. Iko faida kuambatana Yesu, iko faida kuambatana kanisa, iko faida kuambatana watu wa Mungu, iko faida usiku siku ya leo, iko faida mchana wa leo. Mahali popote ulipo, chagua kuambatana Kristo, chagua kuambatana Yesu. Yesu hawezi kuacha katika jina la Yesu. Rakatabaze linomosha yakata zelekaya makate. E Mungu, tazama mama mmoja mahali hapa, tazame kijana huyu ambaye ameamua ndani ya moyo wake kuambatana Kristo ndani yake. Msaidie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Muinue kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mfanye awe mtu wa ushirika kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakatesha menamasarabate eseyekete rakadayabasayaba linomosha kabayate eshakapa enalikabasayate. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wow. Oh, nisikilize. Kama kuna mtu hapa ni mgonjwa, una changamoto yote ya mwili, come forward. Nasikia naambiwa kama uko mahali hapo una changamoto yote, wewe ni mgonjwa au kuna kitu unapitia unatamani msaada wa Bwana, come forward. Fanya haraka. Ni mgonjwa jambo lolote, lakini uamini Bwana anaweza kuponya. Njoo mbele. Njoo mbele. Kundi la pili, uko mahali hapa unatamani Bwana akusaidie kuambatana naye kwa ukaribu. Kuna nguvu kila wakati na kuzuia unaanguka. Kuna nguvu kila wakati na kurudisha nyuma. Unajikuta unalia machozi, lile unaotamani kulifanya haulitendi, lakini lile usiolipenda unalifanya kila wakati. Unahitaji kupewa nguvu ya Mungu ili uweze kuambatana na Mungu. Pia sogea mbele. Wokovu ni personal. Wokovu huwa hauangalii nani. Wokovu ni kitu binafsi. Wokovu ni wakati unaweza kutokeza mbele ya mkutano wa nje wa injili peke yako, ukasema leo nakata shauri mimi na Yesu Kristo. Wokovu ni kuto kumwangalia binadamu. So leo Mungu yuko mahali hapa kukusaidia, na kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wake, ninatabiri ya kwamba kuanzia leo kuna nguvu utaipokea ya kuambatana na Kristo kwa jina la Yesu. Lamasa. Wagonjwa naomba sogea mbele. Mgonjwa sogea mbele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa